Tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu Mungu wa mbinguni, ni wakati mzuri ambao umekubalika machoni kwako, ya kuwa sasa macho yako yakafumbuke na kuongea nasi. Basi Mtakatifu, ongea nasi, tumie mtumishi wako sawa na utakavyo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Tukaeni. Taka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Reverend Elisha. Taka tena nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya Mama Bishop, viongozi wale wengine wako ndani ya kanisa hili na mchungaji ambaye nimetembea pamoja naye na washirika nyote, kwa sababu ya siku ya leo Bwana amependa tuwe hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa hapa huwezi kuwa mahali pengine popote pale. Mungu peke yake ndiye omnipresent. Anaweza kuwa mahali popote. Haleluya. Hata shetani hayuko mahali popote. Hata wewe tu ndo unafikiria shetani yuko kila mahali, lakini akiwa hapa hayuko kule. Ndipo akaulizwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Alikuwa ametoka huko. Soma maandiko utapata alikuwa ametoka. Sikia amani nikiwa hapa, mimi niko nyumbani. Siku ya leo kama vile mtumishi wa Mungu amesema, nimekuja kama mshirika. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa nakuja wakati mwingi sana kama mtoto, lakini leo nimekuja kama mshirika. Maana kuna mambo tuliyoagana na Bwana na ninyi siku ile. Nikamsema siku ile mtakapoona kwamba hii ndio siku mumeipanga iwe hivyo, niambiwe nami niwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana ameniwezesha. Nilitamani nitembee na mke wangu, lakini haikuwezekana tena. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna yule mtoto wetu mkubwa Beauty, yeye alienda boarding. Tumebaki na wale wadogo pale nyumbani, wale wawili, na kidogo kuna changamoto. Jina la Bwana libarikiwe. Na shetani alikuwa amenyosha mkono kiasi ya kwamba ningekuwa nimepigia simu mtumishi nikapeana udhuru. Maana jana kama kitu kama saa 6 usiku tukapata simu ambayo ilikuwa imehuzunisha mioyo yetu. Kaenda huko, karudi mapema asubuhi, lakini kasema nitaenda kwa ile ahadi yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo niko hapa, siko Malindi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nigombe nisigombe, kuna nigombe. Haleluya. Basi watu wa Nigombe, Bwana awabariki sana. Taka niseme kwamba nasikia raha nikiwa hapa, na yale yanayotendeka hapa kule huwa tunayaona kwa mtandao. Na siku ile mtumishi wa Mungu hapa alipohubiri kuhusu ile neno mtumishi wa Mungu amelizungumza, ajabu ya Mungu kule kanisani Jumapili ile tukahubiri ujumbe huo huo. Hata Mungu nikashangaa washirika walipokuwa wanajaribu exchange, yani mhubiri amehubiri huku Chonyi na kule kwetu yakawa yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko kila mahali. Haleluya. Mwanadamu anaweza kuwa yuko pale kakosa kuwa pale, lakini kama kuna neno lako kwa ajili ya ujumbe kama ule utaupata. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza tumia mtoto, anaweza tumia mtu mzima, anaweza tumia chombo chochote. Haleluya. Basi wapendwa, taka nimshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo tuna mambo kadha wa kadha tutafanya pale mbele, lakini kabla ya pale ngoja tuingie kwa neno la Mungu. Na kwa heshima nataka tusimame tunapolisoma neno.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 4, baadaye nitaruka. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akaitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Mstari wa 4, hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa alikuwa amefunga ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tukae.